Sasa kwenye msitu mule mna katani, kwenye msitu ule mkubwa ule mna makatani yamepanda.
Na majumbe wote yangu mimi.
Yaani naumia.
Hamuna eneo sio la kwake.
Ile haki ni jamani, naumia, napata shida.
Niambie ukweli, eneo lako sio lako?
La kwangu mimi anapewa na serikali, hataki, anang'ang'ania pale. Sasa mimi niende wapi kuu?
Uongo.
Nitakwenda wapi mimi?
Eh bwana, umesema hii haijawahi kwenda baraza la kata. Mbona mimi naona hukumu hii?
Katamka akasema ameshinda kieleu, lakini mimi sikuona haki hiyo.
Ah, mbona ulikuwa hujasema vizuri? Haya, sasa nisikilize basi.
Na
Kuna jinsi moja ya kufanya, nayo ni kukata rufaa. Sasa wewe kwa nini usikate rufaa?
milioni 40 mimi sinazo.
Nani aliyekuambia milioni 40?
Walitamka pale pale.
Kukata rufaa wala sio milioni 40. Unatakiwa kwenda baraza la ardhi na nyumba la wilaya, ndio ukaende kufungua rufaa. Sawa sawa? Kwa sababu tayari hili baraza limeamua, maana yake ngazi ya juu yake ni baraza la wilaya ambalo liko Iringa. Wala sio milioni 40, wasikutishe. Hamna gharama, unafungua tu. Sio milioni 40, wewe umejitisha tu mwenyewe. Kwa hiyo wewe nenda kakate rufaa. Mzee, weka kwenye mkoba wako vizuri.
Na hii kwenda mahakamani alipeleka rufaa yeye mwenyewe baada ya kuona kwamba hukumu la hapa la serikali ya kijiji.
Alipeleka mahakama Iringa.
Alipeleka akakata rufaa yeye mwenyewe, akaenda kwenye kata. Ndio niliyofuatilia mimi nikaenda kusimama, ndio ikawa ndio hili sasa.
Ukashinda. Haya, hebu rudisha kwenye mkoba bana, rudisha.
Hey.
Sije kapotea hiyo. Wewe tumsaidie mzee.
Anajianzia tu.
Yeye inaitwa koti la babu hilo.